Kwa upande wa Jemedari Said, yeye anasema nini ama amezungumzia nini mara baada ya mechi ya Simba kutamatika kwa ushindi mnono pale Msimbazi? Mengi ameyazungumza hivi leo, mambo mengi sana ameyazungumza Jemedari Said. Moja kati ya jambo ambalo limewaacha watu midomo wazi ni pale ambapo amesema ya kwamba klabu ya Simba ama Simba Sports Club inatakiwa iwe baba wa soka la Afrika. Simba Sports Club inatakiwa iwe baba wa soka la Afrika na ndiye timu pekee ambayo inaonyesha performance kubwa katika na ndiye timu pekee ambayo imeonyesha performance kubwa katika michuano ya CAF Champions League, jambo ambalo pia limezua taharuki na of course hali ya sitomfahamu katika midomo ama masikio ya watu ambao wameisikia taarifa hiyo pale ambapo alipokuwa anazungumza kwenye Sports HQ ya EFM Dar es Salaam Mbezi Beach. Ni taarifa ambayo imeiacha watu midomo wazi. Ni aina gani ya performance ambayo Simba Sports Club wameionyesha ukilinganisha na performance ya Yanga? Utofauti uko wapi pia? Utofauti uko wapi performance ya Simba na performance ya Mamelodi Sundowns, lakini pia Al Ahly Football Club, CR Belouizdad, Petro de Luanda. Hizi timu zote ni timu zenye uwezo mkubwa, ni timu zenye hali ya juu ya performance ukilinganisha na Simba Sports Club. Sasa taarifa ya kwamba Simba Sports Club inatakiwa iwe ndio baba wa soka la Afrika kutokana na aina ya uchezaji ambao wamekuwa wakionyesha katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Ni performance ipi hiyo tena ambayo Jemedari Said anaizungumza? Hapana shaka akaendelea kwa kusema ya kwamba Young Africans Sports Club inatakiwa iige kile ambacho Simba mara nyingi amekuwa akikifanya katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Amesema ya kwamba Simba imekuwa na performance nzuri, Simba imekuwa ikisukuma magoli mengi inapofika swala la kutumia uwanja wa nyumbani wa Mkapa, na kitu ambacho Young Africans wanashindwa kukifanya. Young walikutana na vibunde CR Belouizdad kwa mujibu wa Jemedari Said, na wakashindwa kuwaadhibu hata kwa takriban pengine mabao 8 angalau 7, kitu ambacho kilionyesha udhaifu mkubwa na ulikuwa ni udhaifu mkubwa kwa Young Africans. Sasa swali la msingi ni kwamba ni timu ipi bora kati ya Jwaneng Galaxy na CR Belouizdad? Ipi ni timu bora hapa? Ukweli unabaki kuwa pale pale ya kwamba CR Belouizdad iko mbele sana na iko mbele kweli kweli, huwezi kulinganisha na Jwaneng Galaxy. Performance yao, aina yao ya uchezaji, lakini pia nidhamu yao ambayo walionyesha katika mchezo huo ilikuwa ni nidhamu ya hali ya juu. Jemedari Said hakutaka kuyasikia hayo yote na pengine hakutaka kuyafahamu hayo yote. Yeye aliendelea kustiki kwenye hoja yake ya msingi ya kwamba Simba Sports Club ina watu wenye weledi mkubwa wa kutawala mpira. Simba Sports Club ina mipango kwelikweli. Hapa namzungumzia rais wa heshima wa klabu ya Mohamed Dewji kwa kile ambacho mara nyingi amekuwa akikifanya kwenye michuano ya klabu bingwa. Lakini pia akazungumza kazi kubwa anayofanya mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu. Hakusita pia kutaja mchango wa mkurugenzi wa bodi ya Simba, bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba, anamzungumzia Abdallah Salim Try Again, mmoja kati ya watu.